بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى Allah عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه واتبع أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي في Allah، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ya leo ni kuhusiana na aljannatu wan-nar. Inna Allah tabaraka wa taala khalaqana liibadatihi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuumba kwa ajili ya ibada yake, na yule ambaye kwamba atakayekuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu faqad aflaha, huyo atakuwa amefaulu. Na yule atakayekosa kumwabudu Allah tabaraka wa taala faqad khasira, hakika huyo atakuwa amepata hasara. Kisha ndiyo tukawekewa siku ambayo kwamba siku hiyo atalipwa kila moja kutokana na matendo yake. Waman ya'mal su'an yujza bih, yule ambaye atakayefanya maovu na mabaya atakuwa ni mwenye kulipwa kutokana na makosa yake. Na waman amila salihan, na yule ambaye kwamba atakayefanya mema, falinafsihi, hiyo amal itakuwa inayomfaa yeye mwenyewe. Na yule ambaye atakayefanya makosa, basi naye hasara itakayopatikana kutokana na hiyo tendo yake itakuwa ni juu yake yeye mwenyewe. Ndipo katika hiyo mawqif anasema Mwenyezi Mungu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi lingine litakuwa ni ya peponi na kundi lingine litakuwa ni ya motoni, wala hakuna kundi ya tatu. Lidhalika ahbabi fillah, ni muhimu kuelewa na kufahamu alfarqu baina aljannati wan nar, tofauti iliyoko baina ya pepo na moto, na sababu ambayo kwamba iliyoumbwa viumbe hivi viwili. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameiahidi yote kuwa ni mwenye kuijaza, na hasa moto itakuwa ni yenye kujaa haraka kwa kuwa watu wake ni wengi, na kisha pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala upungufu itakayokuwa nayo baadaye Mwenyezi Mungu ataumba viumbe vingine ili aweze kujaza. Fa ikhwatal iman, aljannatu daru rabbul arbab, ni nyumba aliyoiweka Mola wa viumbe vyote kwa jumla, wa malikul muluk, na mfalme wa wafalme wote, wa a'addaha liibadihi almu'minin, na akaiandaa na kutayarisha kuweka kwa waja wake walioamini ili waweze kufurahia neema yake Allah tabaraka wa taala, bisababi ta'atihim, kwa sababu ya utiifu wao. Na pia imewekwa moto, naye iko tayari, uiddat lilkafirin, imeandaliwa yani wale ambao kwamba wenye kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo hivi vitu viwili yote yako kwa ajili ya mtu kuambatana na vile atakavyokuwa ni mwenye kusikia au atakuwa ni mwenye kuasi. Pepo tukufu imeandaliwa kwa al-anbiya wa ahlu at-tauhid wa ahlu al-ibada, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin Wa hasuna ulaika rafiqa ja'alana Allahu minhum. Asema Mwenyezi Mungu, hao ndio wale ambao wameneemeshwa miongoni mwa mitume, washuhada, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqin, na wale ambao wamekuwa ni wakweli na Allah tabaraka wa taala na wakawa ni wenye kusema kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na wale ambao kwamba waliokuwa wema, na kukaa na watu kama hao ndipo kuliko kuzuri. Kwa hivyo hiyo ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu amewaandalia wale watu wema waweze kufurahi. Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe ni wenye himma na tuwe ni wenye bidii hasa kuitafuta pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka msamaha inayotolewa na Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pepo ambayo kwamba upana wake ni kiasi ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, naye imetayarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ni Darus Salam.